Kwa mara ya kwanza tangu taarifa za Feisal Salum kuvunja mkataba na Young Africans zimesambaa, tulikuwa hatujasikia kauli ya rais wa Young Africans. Hivi takriban ni wiki nzima kumekuwa na taarifa za Feisal Salum kuachana na klabu ya Young Africans. Kwa mara ya kwanza siku hii ya leo, rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alikuwa kwenye mahojiano maalum ya moja ya kipindi ambacho kipo Azam TV. Ameweza kuulizwa baadhi ya maswali na mojawapo ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusu mwafaka wa Feisal Salum na Young Africans. Kwa ufafanuzi zaidi, rais wa Young Africans ameweza kutoa maelezo yafuatayo kwamba kwanza, Young Africans wakiwa wana mchezaji mzuri hawawezi kumruhusu mchezaji huyo kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa sababu Young Africans wanahitaji wachezaji wazuri wenye kiwango kizuri. Kwa hiyo kama mchezaji ana kiwango kizuri basi hawezi akaondoka katika kikosi cha Young Africans, na uongozi wa Young Africans hawawezi wakamwachia mchezaji ambaye ana uwezo mzuri. Kwa hiyo Feisal Salum bado ni mchezaji wa Young Africans na amezungumza kwamba anaendelea kusalia katika kikosi cha Young Africans mpaka mkataba wake pale ambapo utakapomalizika Mei 30, 2024. Amesema tutaendelea kumuona Feisal Salum viunga vya Jangwani mwishoni mwa msimu huu na hata msimu ambao unakuja ataendelea kusalia katika kikosi cha Young Africans kwa sababu bado ni mchezaji mzuri na Young Africans hawawezi wakamwacha mchezaji mzuri akaondoka, kwa sababu wao wana uwezo wa kuboresha kila kitu ambacho mchezaji anakihitaji ili waendelee kumbakisha kwa ajili ya kuendelea kuboresha kikosi chao. Kwa hiyo Feisal Salum ni mchezaji wa Young Africans na haya yote ambayo yanaendelea wala yasiwape mashaka. Rais wa Young Africans ameweza kuweka wazi kwamba Feisal Salum ataendelea kusalia katika viunga vya Jangwani licha ya Feisal Salum kuonekana akiwa anafanya mazoezi na kucheza mchezo wa kirafiki na JKU, klabu ambayo inashiriki ligi kuu Zanzibar. Hiyo sio tabu kwa sababu ni kipindi cha mapumziko ambacho Feisal Salum yupo. Kwa hiyo ile sio sababu ya kusema kwamba Feisal Salum sio mchezaji wa Young Africans. Rais ameweza kutoa ufafanuzi mzuri na ameweza kuweka wazi juu ya mwafaka wa Feisal Salum na mkataba wake na Young Africans. Kubwa zaidi ni kuendelea kusalia na taarifa ambayo ameweza kuitoa rais, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa Young Africans na ambaye anasimamia vitu vingi sana ndani ya klabu na hata miongozo na mikataba baadhi ya wachezaji. Yeye ni kiongozi ambaye anatambua vitu vingi. Kwa hiyo swala la yeye kututhibitisha kwamba mchezaji mzuri hawezi wakamwacha, na amesema Feisal Salum ataendelea kusalia katika kikosi cha Young Africans mpaka mkataba wake utakapomalizika. Sisi tunabaki na hicho ambacho amekizungumza rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho amekizungumza Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, juu ya mwafaka wa Young Africans na Feisal Salum kwamba bado ni mchezaji ambaye ana mkataba na Young Africans na bado ataendelea kusalia katika viunga vya Jangwani mpaka pale msimu wa 2023 2024 utakapomalizika na mkataba wake utakapomalizika, basi hapo ndipo ambapo wataangalia kwamba Feisal Salum anaenda wapi. Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Mwamba 5. Na kama unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha umetani on notification ili usiwe unapita na taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo.